Naitwa Dr. Lucy Mpayo, ni daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila tumeungana na watu wote duniani kuadhimisha siku ya mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Maadhimisho hayo yanatokea kila mwaka ifikapo tarehe 17 mwezi wa 11. Lengo kuu ya maadhimisho hayo ni kutengeneza ufahamu ama tunasema kubuild awareness kuhusu mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, changamoto ambazo anazipata, lakini pia watoto hao wanaweza wakaishi kama watoto wengine ingawa wanakuwaga na changamoto mbalimbali. Sasa kwa Tanzania takribani wamama milioni 2 wanajifungua na kati ya wamama hao asilimia 11 wanajifungua watoto ambao wamekuja kabla ya wakati. Kuna visababishi mbalimbali ambazo vinaweza kumfanya mama huyu akajifungua kabla ya wakati, mojawapo ikiwa ni infection ambazo mama anapata akiwa mjamzito kama UTI, mama mfano akipata malaria, lakini pia tunaona kama wingi wa damu wa mama ukipungua, hii inaweza kumsababishia yeye akajifungua kabla ya wakati. Pia mama kama atakuwa amebeba mtoto zaidi ya mmoja, pia anakuwa katika hatari ya kujifungua kabla ya wakati. Pia kuna swala la lishe, kama mama atakuwa na lishe duni, pia hii pia inaweza kumfanyisha ikamsababisha akajifungua kabla wakati. Sasa kama mama atakuwa anaonesha dalili zile za kujifungua na muda wa kujifungua ni bado, sasa mama anatakiwa apewe dawa ambayo itasaidia kukomaza mapafu ya mtoto. Mtoto akizaliwa kabla ya wakati anakuwa na changamoto mbalimbali kama ya upumuaji. Anakuwa na changamoto ya kulishwa chakula, kwa hiyo waga tunamlisha mtoto kwa njia ya mpira. Pia mtoto anakuwa anapoteza joto kubwa, kwa hiyo huyu mtoto anatakiwa apewe joto. Kwa mara nyingi tunamweka katika chumba maalum ambacho kinakuwa kinampa mtoto joto. Lakini mtoto atakapokuwa yuko vizuri, huyu mtoto anatakiwa akae kifuani kwa mama yake, atakuwa katika mwambatano wa ngozi kwa ngozi kati ya mtoto pamoja na mama. Sasa hii itampatia mtoto joto, pia itamfanya mtoto aweze kukua vizuri, pia itamfanya aweze kupumua vizuri. Mtoto akiweza kuruhusiwa, huyu mtoto anakuwa chini ya uangalizi wetu, tunakuwa tunaendelea kumfuatilia, kuangalia mtoto anakuwaje, pamoja na kuangalia maendeleo ya kineva. Sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili tunaadhimisha siku hii ifikapo hiyo tarehe 17 mwezi wa 11, ambapo tutakuwa na matembezi ya hisani ambayo yataanzia geti la Muhimbili Mloganzila mpaka Kibamba Chama pamoja na kurudi. Sasa tukirudi tutafanya uchunguzi wa kina wa watoto ambao walishazaliwa hapa na wamesharuhusiwa. Watoto hawa wapo katika umri mbalimbali, kuna wengine wako miaka 3, wengine wako miaka 4. So tutawafanyia uchunguzi hawa watoto. Lakini katika maadhimisho haya kila mwaka kunakuwa na msemo mkuu tunaita theme. Kwa hiyo kwa mwaka huu msemo mkuu wa maadhimisho inasema kitendo kidogo kinaleta matokeo makubwa, small action big impact. Kwa hiyo watoto hawa wakibeba kwa mwambatano wa ngozi kwa ngozi kati ya mama na mtoto unawasaidia waweze kukua kama inavyotakiwa.